Mungu wetu mwema, kwa wema wako na uaminifu wako kwetu, kwa maneno mazuri ambayo unaendelea kutulisha kila itwapo leo. Asante kwa watu wote ambao wanasikiliza mafundisho mahali hapa, maeneo mbalimbali. Jina lako libarikiwe kwa wote ambao wanapokea badiliko katika mioyo yao. Mungu tunakushukuru, tunaomba uendelee kubadilisha mioyo ya watu wengi, ili hatimaye ufalme wako upate kujengwa. Hata leo bado tunahitaji kusikiliza Kristo. Kwa Roho wako mwema utufundishe maneno yako ya uzima, ili tuweze kupata faida. Maana wengi tuna mawazo mengi katika safari hii ya kwenda mbinguni, tukiwaza pengine Mungu hutupendi, pengine Mungu umetuacha, pengine Mungu hutuoni, lakini kumbe ni kwa kukosa hekima na maarifa tu, ndio maana tunaona kama Mungu hauko na sisi. Jidhihirishe kwetu leo kwa Roho yako mwema, tufundishe neno lako ili tupate faida. Mfungue kila mmoja moyo wake na masikio yake ya ndani na macho yake ya ndani yapate kulisikia na kulielewa neno hili leo. Katika jina la Yesu wote tumeomba na kushukuru, amen. Somo letu zuri sana la leo na lina faida kubwa sana kwa mtu ambaye ameokoka au anataka kuokoka. Somo la leo ni zuri sana sana sana. Kwa hiyo tega masikio kwa makini sana, utapata faida kubwa mno. Somo letu leo, Mungu ametupa njia anayoitumia shetani kunyang'anya pesa za watu wa Mungu waliookoka. Njia anayoitumia shetani kunyang'anya pesa za watu wa Mungu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu tuliookoka, moja ya jaribu baya ambalo tunalipitia ni kizuizi cha kupata fedha, utata katika mambo ya fedha. Na kwa kweli ugumu huu ambao tunakutana nao katika masuala ya fedha ni kinyume kabisa na neno la Mungu. Neno la Mungu halituambii kwamba watu waliokoka watakuwa na ugumu wa kupata fedha, watakuwa na hali mbaya ya kupata fedha, watakuwa na maisha magumu ya kukosa pesa. Hakuna mahali pameandikwa hivyo katika Biblia yote. Nimejaribu kufunua Biblia, sijaona mahali pameandikwa watu waliookoka watapita katika kipindi cha kukosa pesa tu, wasiwe na pesa tu. Hapana. Lakini kinyume chake neno la Mungu linatuambia kwamba sisi tuliookoka, tena anatuzungumzia kabisa, hatupaswi kupungukiwa na kitu chochote. Hebu tusome neno la Mungu, na kama tunavyojua sisi tunaongozwa na neno, hatuongozwi na hadithi za watu na maneno ya shetani. Hakuna pahali pameandikwa watu waliokoka wakose fedha, waishi bila fedha, wawe na hali ngumu ya kifedha. Hakuna hata andiko moja. Sasa huu ni uongo wa shetani ambao ameupanga ndani ya mioyo yetu tangu zamani. Ameandika kwamba eti tukishaokoka tutakuwa na maisha magumu ya kukosa fedha. Paulo kwa Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari ule wa 8 mpaka wa 9 anasema, Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 8 mpaka wa 9, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Hebu sikiliza watu wa Mungu, nizungumze mapema. Riziki ni kitu gani? Riziki ni ugali, maziwa. Riziki ni mapapai. Riziki ni kula machungwa. Riziki kupata nyama, mboga ya nyama, ya kuku, ya samaki, mboga za majani, vitu hivi vya kawaida tu.
Hiyo inaitwa riziki. Kwa hiyo Mungu anasema, na Mungu aweza kuwajaza tena, sio tu kutupa kidogo, anatujaza riziki. Sasa mimi sijaona andiko linasema ukishaokoka utakosa pesa, hutakuwa na pesa za kupata riziki. Hakuna andiko limeandikwa hivyo, ila shetani analo andiko la kusema tukishaokoka tutakaa kwenye hali ya kukosa fedha. Leo anashindwa kwa jina la Yesu. Leo tunampinga kwa jina la Yesu. Biblia, ndugu zangu, ndiyo mwongozo wetu wa kutupeleka mbinguni na pia wa kuishi katika dunia hii. Sisi hatuongozwi na vitu vingine, tunaongozwa na neno. Hakuna pahali pameandikwa warokole au watu waliokoka au watakatifu watakosa pesa. Angalia tena katika Kumbukumbu la Torati, tena tuangalie mlango ule, angalia Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 mstari ule wa 4, tutaangalia tutakapoishia. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, yani wewe utabarikiwa na mtoto uliyemzaa atabarikiwa. Baraka ni fedha, baraka ni fedha. Fedha ndio kila kitu. Ukiwa na fedha inanunua kila kitu. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako. Unaona, naongeza tena na wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Lakini walokole hata kanguruwe hatuna, hata kasimbilisi hatuna, hata kuku hatuna. Ukiuliza swali anakwambiaje? Ni kwa sababu nimeokoka, ni kwa sababu nimeokoka, napitia majaribu. Lakini angalia mstari wa 5, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Kapu la chombo cha kukandia unga, manake ndani ya nyumba yetu hakutakosekana unga wa mahindi, unga wa ngano, mchele hautakosekana. Hiyo ndio injili ya Yesu. Sasa naomba niulize mapema, watu tuliokoka, kuna mahali pameandikwa warokole, watu waliookoka watakosa chakula, watakosa ng'ombe, watakosa mbuzi na kondoo? Hakuna andiko hilo. Hebu anza kunielewa mapema, huu ni uongo kamilifu wa shetani, tumpinge leo katika jina la Yesu. Angalia mstari wa 6, utabarikiwa uingiapo. Yaani ukienda Singida unabarikiwa, ukienda Kariakoo unabarikiwa, ukienda Mbeya unabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Pameandikwa wapi? Warokole tuwe na riziki tu ya ugali, tusiwe na urithi. Yesu alituachia urithi wa mbinguni na duniani, tunao urithi, kurithi mali ya dunia katika jina la Yesu Kristo. Funguka hapo kwa jina la Yesu, funguka hapo katika jina la Yesu. Nauliza, hizi ahadi za baraka zinamhusu nani? Nataka nikuulize, zinanihusu mimi? Zinakuhusu wewe? Hatujazipata kwa sababu tuliuamini uongo tukasema ndio kweli, na ukweli tukasema ni uongo. Kwa nini? Ni kutoka zamani. Watu wengi waliokoka tangu zamani wanasema yani ukishaokoka yani pesa inakimbia yote. Pesa haikimbii, ila tumeuamini uongo. Na Mungu akiona tumeuamini uongo anatuacha tubaki hivyo hivyo bila kuuamini ukweli wa Kristo Yesu. Leo amenituma nikwambie kweli, fedha ni ya kwako wewe na mimi. Tunataka tuwe na fedha katika jina la Yesu. Wote tuwe na fedha, waliookoka na ambao hawajaokoka. Hii dunia ni mali yetu sisi sote. Amina. Hii dunia ni yetu sisi sote, ng'ombe ni wetu sisi sote, sio Wamasai tu. Haleluya, haleluya. Biashara ni zetu wote, sio Wachaga tu. Wote tunatakiwa tuwe na biashara, tufanye biashara, wote tufanye kazi. Asikudanganye mtu kusema kwamba sisi tuliokoka ni watu tunaotakiwa tupite katika hali ngumu tu, tupite katika hali ya kulia machozi wakati wote. Hakuna hela, hakuna hela. Mungu si mtu hata aseme uongo. Angalia mwenyewe Biblia yako. Waongo ni wewe, waongo ni shetani aliingia ndani ya mioyo yetu, anasema unatakiwa uwe maskini, unatakiwa ukose fedha, hata riziki ukose. Achana na urithi. Urithi mtu hupewa na Mungu, si ndio jamani? Urithi mtu hupewa na nani? Na riziki mtu anapewa na nani? Sasa kwa nini tupate riziki tu tusipate na urithi? Urithi manake nyumba zetu za kukaa ndio urithi.
Urithi manake tuwaachie na wajukuu zetu na wenyewe wawe na urithi. Bwana Yesu asifiwe. Angalie katika Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Mungu si wewe, Mungu si mimi. Amesema nitakujaza, atatujaza kila tunachokihitaji. Amesema atatubariki kazi za mikono yetu. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Umekasirika. Unajua tunapotoboa ukweli, tunapoongea ukweli tukautoboa uongo, huwa ibilisi apende, anakasirika. Nataka nikwambie siri moja hapo. Hebu fungua Kutoka mlango wa 12. Kutoka mlango wa 12, angalia mstari ule wa 35 mpaka 36. Kutoka 12. Nataka nikupe kitu fulani hapo ili uone. Kutoka 12 mstari ule wa 35 mpaka 36. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa. Hawa wana wa Israeli wanatoka kwenye utumwa wa nchi ya Misri. Walipokuwa wanatoka katika utumwa wa nchi ya Misri, tuanzie mstari wa 34. Tuanzie 34. Watu wakachukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu na vyombo vyao vya kukandia, wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Waisraeli hao wanatoka kwenye kutokuokoka wanakwenda kwenye kuokoka. Wanatoka Misri, wanatoka na vitu, wanatoka na unga, wanaondoka na vitu vizuri, wanatia kwenye nguo. 35, wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka wapi? Misri. Kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Oh, waangalie watu hawa, wanatoka Misri kwenye dhambi, wanatoka kwenye utumwa wa Farao, wanatoka na vitu, wanakuja navyo kwa Yesu. Lakini sio warokole. Tunapotoka kwa shetani, tunataka tumwachie shetani vitu, tuje kwenye wokovu wa tupu. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri. Unaona, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Yaani Wamisri walitekwa nyara, wakatoa vitu vyote, vyombo vizuri vya udongo, sahani za udongo, wakatoa vitu vizuri, fedha, wakatoa dhahabu, wakatoa mavazi mazuri yanayopendeza, yanayong'ara, wakawapa Waisraeli, nendeni zenu, nendeni zenu kwa huyo Mungu wenu mkamtumikie, maana Mungu wenu sio maskini, maana Mungu wenu anataka vitu, maana Mungu wenu anataka watu wenye vitu. Bwana asifiwe. Hawakutoka maskini wana wa Israeli. Kwa nini sisi tuliokoka tunapokuja kwa Yesu tunasema kule kwa shetani ndio tulikuwa na vitu, lakini huku kwa Yesu tunatakiwa tusiwe na vitu? Andiko hilo limeandikwa wapi? Andiko linasema walipotoka Misri walitoka na vitu vya Misri, wakaja navyo kwa Yesu, wakaja navyo kwa Mungu. Sisi watu tuliokoka, watu wa Mungu, tukiokoka tunasema nimekubali kumfata Yesu, alafu tunaimba chukua vyote niachie Yesu. Aya, Waisraeli hawakufanya kumwambia eti chukua vyote Farao. Sisi tunaenda na Musa, tunaenda na wokovu wa Musa aliyetenda miujiza, tunaenda na wokovu wa Musa aliyeonyesha nyoka akatupa fimbo chini ikawa nyoka. Sisi tunawaachia kile kitu walitoka navyo. Kuna mahali tumepungua kanisa, kwa jina la Yesu. Endelea kunisikiliza, kuna mahali tumepungua. Kuna mahali Ibilisi ametuwai, ameteka mali zetu, amechukua vitu vyetu, ametugiribu fikra zetu, na sisi tumegiribiwa tukagiribika. Unajua kuna kugiribiwa, usikubali kugiribika. Tumegiribiwa afu tukagiribika. Tumedanganywa. Unaweza kudanganywa lakini usidanganyike. Sisi tumedanganywa tukakubali afu tukadanganyika kwamba fedha na dhahabu ni mali ya mataifa. Kwa hiyo unaishi angani? Wewe unaishi kwenye miti.
Kama unaishi duniani, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, ni mali yangu, ni mali yako kwa jina la Yesu. Ng'ombe, kama tunaishi duniani, sio wa Masai peke yake, ni ng'ombe wa kwetu, ni ng'ombe wa Masai. Lazima tuwe na vitu hivyo. Nakataa kuanzia leo, warokole, tutangaze leo mbele za dunia, mbele za anga la kwanza na la pili, lijue ya kwamba hivi navyo ni mali yetu na tutavipata kwa jina la Yesu. Utumwa ni kukataa tu. Utumwa ni kukataa tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, unajua hatujafahamu nguvu ya fedha, hatujafahamu nguvu ya pesa, ya mtu mwenye pesa. Ndio maana tunahangaika hangaika tu, hatulishiki neno vizuri. Leo utalishika na hutaliacha. Nasema hivi, leo utalishika neno hili na hutaliacha. Hivi fedha ni kitu gani? Mtu anakuuliza swali kwa haraka haraka. Hivi ndugu yangu, ndiyo, fedha ni kitu gani? Ndugu zangu, fedha hii, pesa hii unayoiona, fedha ni mlinzi. Fedha ni mlinzi. Angalia katika Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 12. Angalia pale. Kwa maana hekima ni ulinzi. Hekima ni ulinzi. Aha. Kama vile fedha ilivyo ulinzi na ubora wa maarifa, ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye nayo. Pia na fedha ni ulinzi, inamhifadhi yeye aliye nayo. Sema aha, nimeelewa sasa. Ukiwa na hela, wapendwa, ukiwa na hela mfukoni, manake unalindwa. Hela inakulinda. Kwanza inalinda heshima yako. Mwenye hela ana heshima tofauti na asiye na hela. Uongo kweli? Mwenye hela ana sauti. Tukiwa kwenye vikao nyumbani, anayesikilizwa sana, anayeongea na akakubalika ni mwenye hela. Bwana apewe sifa. Kama huna hela, kauli yako haina nguvu. Kwa hiyo hela inakulindia heshima pia, lakini sio tu. Pia hela inaleta marafiki. Ukiwa na hela utakuwa na marafiki wengi. Ukiwa na hela wataingia, watatoka kukusalimia. Na kama unavyokumbuka Yesu akasemaje? Jifanyie marafiki wengi ili wakukaribishe katika ufalme wao. Sasa ndugu yangu, hebu angalia, angalia fedha ni kitu gani? Ni mlinzi na analeta marafiki wengi. Mithali 14 mstari wa 20. Mithali 14. Mithali 14 mstari wa 20 anasema hivi: masikini huchukiwa hata na jirani yake. Oho, bali tajiri ana rafiki wengi. Ajabu. Angalia hapa kwa Mithali 19 mstari wa 7. Mithali 19 mstari wa 7 anasema ndugu zote wa masikini humchukia. Ukiwa masikini, ukiwa huna hela, utachukiwa. Umeona target ya shetani? Warokole mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Mnanielewa wapendwa? Ndugu zote wa masikini humchukia. Kwa hiyo shetani ametutegea tanzi kwamba tuwe maskini watu tuliookoka, ili majirani watuchukie, ili dunia ituchukie, wauone wokovu ni mbaya, wauone wokovu haufai. Ndugu zote wa maskini humchukia. Jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye, huwafuata kwa maneno, lakini wametoweka. Unaona mbinu ya Ibilisi? Unaona mbinu ya Ibilisi? Unaona mbinu ya Ibilisi? Anatufanya tukubali umaskini, tukubali kukosa fedha, tukubali kukosa vitu vya msingi, yani pesa, ili tufukuzwe hata na marafiki zetu, ili tufukuzwe hata na majirani zetu, ili tufukuzwe hata na watu ambao walikuwa marafiki zetu. Ndugu zangu, tunatakiwa tuitafute fedha sasa kwa jina la Yesu. Ibada tutahudhuria na pesa tutatafuta kwa jina la Yesu. Kumbe inatufukuzia marafiki. Kumbe kukosa fedha kunatufanya tuchukiwe na kila mtu. Hiyo ndiyo mbinu ya shetani. Ameifanya fedha ifungwe kwako, ifungwe kwangu, watu wachukie, wauchukie wokovu, waseme wokovu gani huu? Wokovu gani huu? Kuokoka ni kuwa maskini? Hapana, kuokoka sio kuwa maskini. Waisraeli walitoka Misri dhambini, walitoka na fedha, walitoka na mali, walitoka na dhahabu. Sisi kuna kitu kimepungua kwetu.
Tulipotoka Misri kwenye dhambi, hatukutoka na vitu hivyo. Turudi tukavichukue kwa jina la Yesu. Tutarudi katika roho, tutakwenda kuvirudisha. Tuende tusiende? Tuende tusiende? Tutavirudisha. Tutamwendea aliyevinyang'anya, lazima avirudishe. Fedha inalinda Injili. Tunaona nahubiri hapa. Hapa kuna fedha inatumika hapa. Hii kipaza sauti chenyewe hiki ni fedha. Ni fedha. Hii maiki moja inauzwa shilingi 90,000. Hii maiki peke yake bila betri shilingi 90,000. Kifuniko hiki shilingi 2,000 kwa 92,000. Betri tunatumia zile za shilingi 3,000. Kwa hiyo 3,000, 95,000. Hii maiki peke yake shilingi 95,000. Mtu alitoa 95,000 tukanunua. Unaona kwamba fedha inalinda Injili, eh? Sema aha. Umeme tunatumia hapa, taa zinawaka, inatumika nini? Fedha. Tunalipa bili, tunalipa fedha, tunapata umeme. Lakini spika zinazoimba, fedha inatumika hapo. Fedha inatumika hapo. Sasa tumebaki tu. Sisi walokole ni maskini, hatuna fedha. Na hilo roho limeingia, limekaa. Umekaa kwenye kiti leo, unajua yani umaskini ni halali yangu. Kwa sababu nimeona hata wachungaji wengi maisha yao ni magumu. Tumeuamini uongo badala ya kweli. Tupindue leo kwa jina la Yesu. Tupindue leo kwa jina la Yesu. Video kamera yenyewe inachukua mahubiri haya, ni fedha inafanya kazi. Jengo lenyewe tumekalia hapa, tumefunikwa ili mvua isitusumbue, ni fedha. Ni fedha. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba fedha ni mlinzi, anatulinda tusiungue na jua hapa. Fedha ilitumika, fedha hapo, akafunika bati, tukanunua mbao, tukanunua hiki na kile. Kwa hiyo fedha ni mlinzi, fedha ni mlinzi. Lakini sio hilo tu, wapendwa, ukitoa fedha sadaka unainuliwa kiroho na kimwili. Yaani sasa hivi hapa uchukue pesa zako uende utoe kanisani panapohubiriwa ukweli, umtolee Mungu sadaka. Ukishatoa sadaka tu, Mungu anakuinua kiroho na anakuinua kimwili. Unaanza kunielewa vizuri kwamba kwa nini shetani ametupandia neno la uongo, ametuwekea neno la uongo kusema tukubali umaskini, tukubali hivi tulivyo. Tumejikubali, tunasema ndivyo tulivyo. Unajua hata waliokoka waliotangulia, hata wao walikuwa hawana fedha. Lengo ni nini? Ili tukose cha kumtolea Mungu, tukose sadaka, tusibarikiwe. Mwangalia mtu huyo hapa, alitoa sadaka zake, alikuwa na fedha. Alipotoa fedha zake kwa Mungu, angalia kilichotokea. Angalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 1 mpaka wa 8. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua, yani mtakatifu, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Kidogo naongea na watu mmelala, naongea na watu mmelala. Akiwapa sadaka watu nyingi na kumwomba Mungu daima. Unaona, sio sisi sadaka hatutoi kwa sababu hatuna, hazipo. Utatoa nini sasa? Tumeukubali uongo kwamba warokole wanatakiwa wasiwe na fedha. Sasa huyu Kornelio alikuwa mcha Mungu, mwenye roho ya kumcha Mungu na nyumba yake yote, lakini alibarikiwa baraka kubwa kwa sababu aliwapa watu sadaka nyingi. Biblia inasema sadaka nyingi. Lakini mwambie mlokole leo, hebu naomba 10,000 hapo mara moja. Anakwambia ni baba, hiyo ndo budget ya mwezi mzima. Hata aibu huna. Alafu hata kodi yenyewe sijalipa. Kwani usilipe kodi? Unajua sisi tuliokoka ni watu wa kupita kwenye majaribu. Come on, geuka moyo wako leo. Warokole sio kukaa kwenye shida, hakuna andiko limeandikwa hivyo. Geuka kwa jina la Yesu. Geuka leo kwa jina la Yesu. Kornelio akaona katika maono wazi wazi. Kwa nini? Kwa sababu anatoa sadaka. Kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio, sadaka hiyo. Lakini warokole siku hizi hata malaika hawatutembelei. Shida nini? Hatutoi sadaka. Hatuna sadaka nzuri za kupendeza. Kama tumetoa ni buku mbili tu. Kama tumetoa sana 5,000. Hapo ndo unaumia mpaka moyo yani na jasho linatoka shwa. Nimetoa pesa nyingi sana shilingi 5,000.
Sasa Kornelio anamtolea Mungu sadaka, anamcha Mungu, anamtolea Mungu sadaka. Biblia inasema malaika akamtembelea. Malaika anaongea naye nini? Hebu msikilize. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Raha sana, come on. Raha sana, raha sana. Eti malaika anakutembelea kwa sababu ya misadaka unayotoa, unayoyatoa kanisani, unayowasaidia masikini wasiojiweza. Malaika akatokea akajua huyu, kumbe Mungu naye anapenda sadaka. Amina, amina. Malaika alimtokea Kornelio saa 9 mchana. Mimi na wewe tangu tumeokoka hatujai kuona malaika hata siku moja. Unajua shida nini? Wachoyo. Kila siku ni kulia tu sina sina, kila siku ni kulia tu sina sina, ila na riziki. Come on, usitake riziki tu, taka na urithi leo kwa jina la Yesu. Kuna tofauti ya urithi na riziki. Riziki ni hivi vitu vidogo vidogo, mafuta, sabuni, chakula. Tunataka na urithi, si tu urithi, nyumba zetu na viwanja vyetu na mashamba ya watoto wetu kujenga nyumba zao. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana, come on. Nasema inawezekana, come on. Geuza moyo wako leo, anza kumwamini Yesu. Usiamini uongo wa kusema eti watu tuliokoka tutakaa nyumba za kupanga tuzalie humo na wajukuu tukae nao humo humo. Hayo ni maneno ya shetani, yakanushe leo. Hata unune ndio injili inaingia hivyo. Shetani anakasirika, anasema sasa mzee, wewe unaniambia ukweli, unawaambia watu ukweli. Ukweli ndio huo. Hakuna palipoandikwa tukishaokoka tutakuwa hizi mali za dunia zitakuwa si mali zetu. Tutahubirije basi? Tutafanyaje kazi yangu basi? Yule anasema sasa, mstari wa 5, basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia yakupasayo kutenda. Na yule malaika aliyasema, anasema na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Unaona, anawatuma watu sasa. Malaika amekuja, ameongea naye, anaondoka. Na nani? Anaongea na mtoa sadaka. Anaongea na nani wapendwa? Naomba uniitikie kama unanielewa, come on. Anaongea na nani? Unaona kwamba fedha ni kitu cha ajabu. Fedha ni mlinzi. Ukiwa na fedha unatoa sadaka na mbingu zinaitika. Na mbingu zinajibu. Kornelio alitoa sadaka, mbingu zikaitika, mbingu zikajibu. Sasa sisi hatuna hata hiyo sadaka kutoa. Hizo mbingu zitajibu. Hizo mbingu zitatutokelezea jamani. Ndio maana tumekaa hivi hivi, hatuoni malaika, hatuoni upako wetu kushuka kwetu, kwa sababu tumekuwa hatuna pesa. Tuziite zije kwa jina la Yesu. Tuziite zije kwa jina la Yesu. Ukiwa na pesa utazunguka kote kote unakotaka kwenda. Utahubiri injili. Hapa nilipo natamani nihubiri injili Tanzania hii. Natamani sana. Natamani nifike kule Ruvuma nilikookokea. Natamani niende Tunduru. Natamani niende kila pahali. Moyo wangu nawiwa na injili ya nchi hii. Natamani niende nikahubiri injili. Lakini inatakiwa fedha. Inatakiwa fedha. Tupate fedha ya kumpeleka mchungaji. Na ndio maana nang'oa hii roho ya kusema tuliookoka ni watu kukosa fedha. Kemea hiyo roho leo kwa jina la Yesu. Kemea hiyo roho leo kwa jina la Yesu. Wakauamini uongo, wakaibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Ndio hii. Hakuna Biblia imeandika mahali warokole tutakuwa hatuna fedha. Lakini ukiwa na fedha, wapendwa, utasaidia wajane na yatima na wasiojiweza, utawasaidia. Na hakuna watu hawajafahamu kwamba kuna watu wenye shida, kuna watu hawana chakula, watu tu wa mataifa tu hawana kitu. Mungu anasema hao tunatakiwa tuwasaidie, na anasema tukiwasaidia hao, ndugu zangu, tunamkopesha Bwana. Angalia sasa, kuna mtu ananielewa vizuri ninachokiongea hapa? Tunaanza kuona Ibilisi kwa nini ameikamata fedha yetu.
Wangapi wanasema mchungaji, naanza kuelewa kwamba Ibilisi amekamata hela yangu, amekamata pesa yangu. Naona wengine hawaelewi, wamekaa tu hivi. Nauliza, tunaanza kuelewa? Usije kanisani kusindikiza, njoo kanisani ujifunze. Amina. Elewa tunachojifunza. Kumbe Biblia inasema katika Mithali 19 mstari wa 17 anasema hivi, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Ukimhurumia masikini unamkopesha Bwana. Sasa mlokole, unakutana na maskini wangapi? Vilema na vipofu, mayatima na wajane, tunakutana nao wangapi? Je, tumewapa nini? Ni kilio tu, sina fedha, hata nilio nayo nimearidhiki tu. Hela ya mboga 500 ya kununua mchicha, hata ya nyanya sijui. Nasubiri muujiza. Unasubiri muujiza, kuna msubiri, kuna muujiza unasubiriwaga. Hakuna muujiza unasubiriwa. Muujiza lazima utengeneze ili utokee muujiza kwa jina la Yesu. Tuko tayari tubadilike leo? Tuko tayari tubadilike leo? Fedha ni kichocheo cha mafanikio mengi duniani. Fedha inakufanya ujulikane. Fedha inakufanya ujulikane. Sema ndio mchungaji. Ongeza sauti, sema ndio mtumishi wa Mungu. Sisi kwa imani ni uzao wa Ibrahim. Sisi kwa imani ni uzao wa Ibrahim. Sasa mimi nataka nijiulize leo, sisi kwa imani katika Wagalatia anasema tunahesabiwa haki kutokana na imani ya baba yetu Ibrahim, tunahesabiwa haki. Je, katika Mwanzo 13 mstari wa 2 Mungu anasemaje? Tutaangalia tena Mwanzo 24 mstari wa 35. Hebu tuangalie Mwanzo 13. Si Ibrahim baba yetu wa imani? Tuangalie Ibrahim baba yetu wa imani, Mwanzo 13 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, mimi napenda nianze mstari wa 2 mpaka wa 3. Naye Abraham alikuwa ni unaona? Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini. Ibrahim alikuwa tajiri wa fedha na dhahabu, ningeongezea na mifugo na mashamba, mimi naongezea, maana walikuwa nakula nini basi? Sasa wewe baba yako wa imani nani? Warokole nauliza, baba yetu wa imani ni nani? Si Ibrahim? Sasa Ibrahim alikuwa tajiri. Sasa sisi tumepata wapi mbegu ya kusema tukishaokoka, tukitengwa na Mungu tunakuwa maskini? Hii injili imetoka wapi? Haya maandiko tumeyatoa wapi? Angalia 24:35, Biblia inasema hivi, na Bwana amembarikia sana bwana wangu. Nani huyo? Ibrahim. Amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Nani amepewa huyo? Ibrahim amepewa utajiri, ngamia, punda. Hii ndo utajiri wa zamani zile, ndo magari, punda, magari ya siku zile. Ngamia ndo gari la mzigo za siku zile, zamani zile. Alikuwa na fedha Ibrahim, baba wa imani, alikuwa na fedha. Sasa sisi tuliookoka, baba yetu ni nani sasa? Tunasema Ibrahim ni baba yetu kwa imani. Sasa baba yetu Ibrahim kwa imani alikuwa na fedha. Sisi tumetoa wapi hii roho ya kusema tukishaokoka sisi tutakuwa maskini tu? Na walokole tumekubali sisi ni maskini. Toka huko kwa jina la Yesu Kristo. Nasema toka huko kwa jina la Yesu Kristo. Toka kuamini uongo. Huo ni uongo. Piga kelele, huo ni uongo. Ala! Daudi alikusanya madhahabu, alikusanya vitu vya kujenga hekalu lote, hekalu kubwa, mfano wake hamna, hekalu kubwa. Mungu akamwambia hutajenga wewe Daudi, atajenga mwanao. Lakini vifaa vyote aliviandaa Daudi. Daudi alikuwa tajiri, mpaka mji unaitwa mji wa Daudi mpaka leo. Sasa sisi tuna imani ipi? Ya Daudi, ya Ibrahim au ya Shetani? Nauliza, sisi imani yetu imekaa wapi? Si unaona tumezubaa hivi. Yaani maana yake hapa kuna ganzi imeshakuchua, tumeukubali uongo. Unasema mchungaji Kapagi anatufundisha kitu gani? Nageuza moyo wako umwelekee Kristo. Nageuza moyo wako umwelekee Kristo kwa jina la Yesu. Baba yako wewe ni yupi? Daudi ndio tunamsema. Daudi alimshinda Goliath. Jamaa alikuwa na hela. Hekalu lilijengwa na fedha ya Daudi.
Hao ndio waweka misingi ya imani hii tunayoihubiri. Sisi tumekubali tu, haina shida. Mimi bado najua nimeshaokoka. Kwa hiyo hali ni mbaya, tunakubaliana na hali mbaya, tukatae kwa jina la Yesu. Abednego, Shadrach na Meshaki, hawa watu watatu walikuwa wakuu, walikuwa kwenye serikali ya wakati ule kwa mfalme Nebukadneza, walikuwa ni matajiri, wanakula wanyama wa porini. Sema aha. Si unaona watu walivyozubaa? Unazubaa kwa sababu kuna ganzi imekamata. Nakwambia huyu baba anatuambia nini? Nasema Yusufu alikuwa tajiri, alikuwa waziri mkuu. Sema ndiyo mzee. Petro alikuwa anamiliki mitumbwi, watu hawajafahamu. Petro, Yesu mpaka anamuokoa. Petro alikuwa anamiliki mitumbwi, alikuwa anakodisha mitumbwi kwa wavuvi. Nikodolea macho. Yesu hakuchukua watu ambao tu walikuwa njaa njaa, wao mitume. Alichukua watu wenye hela. Petro alikuwa na mitumbwi na baba yake ya kukodisha, alikuwa na mradi wa kukodisha. Petro, watu walikuwa na kodi kwake mitumbwi ya kwenda kuvulia samaki. Mathayo je? Alikuwa ni afisa wa TRA. Sema aha. Sema aha. Alikuwa afisa wa TRA. Na Luka je? Luka alikuwa daktari, alikuwa na hela. Lakini sisi tumekubaliana tu, ni haki yetu kuwa masikini, ni haki yetu sisi tuendelee kuwa na hali ngumu. Unajua mchungaji, hujapitia, nimepitia huko, ndio maana na hasira na mimi naing'oa hii roho ya kuamini uongo na kukubali uongo. Nataka uongo ufukiwe chini, alafu niinue kweli, twende mbele na kweli. Tuko tayari twende mbele na kweli? Tuko tayari twende mbele na kweli? Wangapi wanasema mchungaji, tuko tayari twende mbele na hiyo kweli unayohubiri leo? Yes, huko ndo kushangilia, huko ndo mtu anaanza kufunguka. Naona tayari tunaanza kufunguka. Basi kama unaanza kunielewa na kulisikia neno hili, ndio tajiri unakuja kwako kwa jina la Yesu. Fedha ni nini? Fedha ni jawabu la mambo yote. Haleluya. Fedha, angalia Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 19, neno la Mungu pale linatuambia hivi. Angalia Mhubiri mlango ule wa 10 mstari wa 19, Mhubiri 10:19. Anasema karamu hufanya kwa ajili ya kicheko, yani sherehe, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Mbona usemi yote? Amina. Fedha ni jawabu la nini jamani? Uongee umekasirika, si ndio? Fedha ni jawabu la mambo yote. Ukiumwa saa hizi hapo, ukiumwa, nauma malaria, nauma UTI, nauma sijui mgongo, sijui kitu gani kinaniuma. Ukienda hospitalini, hata kama umewaambia mimi ni mchungaji, nina kanisa ninaongoza watu, daktari anakuangalia anakuambia umetoka wapi kwani? Hata kupokea wala ile tu karatasi la mapokezi hutapokelewa nayo. Bwana asifiwe. Ile karatasi la mapokezi hutapokelewa nalo, watakutimua. Unaona kwamba pesa ni jawabu la afya yetu. Sasa hauna fedha, si unakufa? Naongea na mtu hapo. Naongea na mtu hapo. Fedha ni jawabu pendo la mambo yote. Ibilisi anajua kwamba fedha ni ukiwa na fedha hutauma ovyo ovyo. Na magonjwa nayo yanamtafuta mtu ambaye hana hela, ndiye anamkalia kweli kweli. Lakini magonjwa akigundua mtu ana hela na yenyewe anakimbia. Uongo kweli? Uongo kweli? Haya, twende sokoni, huna hata senti 5, hata bamia hutoki nazo. Uongo kweli? Nasema uongo kweli. Hata mchicha wa 200 hutoki nao kama huna hela. Kwa hiyo fedha ni jawabu la mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Nenda hotelini leo. Mimi nimekuja, umevaa suti yako. Nimekuja hapa. Si mnaona nimevaa suti? Nataka nipeni wali hapa nile. Watakwambia hela kwanza. Usipotoa hela hupati kula. Unaona fedha kwamba ni jawabu la mambo mengi jamani. Ukiingia kwenye basi hivyo hivyo. Kwenye basi kama huna hela, makondakta ni wajeuri. Wanakwambia mzee, sijaja kuja kuangalia sura za watu. Hebu shuka, hebu shuka. Wanakushushia hata mahali ambapo sio kituo chako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sisi tumeshushiwa kwenye vituo ambavyo sio vituo vyetu. Maana yake tumekalishwa hata mahali ambapo tulikuwa tusikae. Kwa nini? Kwa sababu tumeuamini uongo. Shuleni, unaenda shuleni bila fedha. Hata mtoto wako tu, huwezi kumwambia mtoto aende shuleni asubuhi bila 500, unampa 500, unampa 1000 akatumie. Unaiona fedha ilivyo ya thamani, wapendwa. Unaiona fedha kwamba ni jawabu la mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda chuoni ni fedha. Kokote unakokwenda, ukitaka kuoa, wamama wako hapa. Hakuna mwanamke ambaye anaenda kwa mume wake bila kutolewa mahali. Atamwambia mimi sio kuku bwana. Tena ni dhambi kabisa kumchukua mtoto wa mtu ukakaa naye akakudhalia, hujatoa fedha, hujatoa mahari, unaenda jehanamu ya moto. Unaweza kuona. Kwa hiyo tunaoa mke kwa kutumia fedha. Unaona fedha ilivyo na nguvu. Ndio walokole wengi wanakuambia, yani mimi nimeenda nimeongea nao, nimeenda tuna hela kidogo, wamenisikiliza. Sio mpango wa Mungu. Mtoto wa mtu lazima umlipie mahali. Baba yake ale, alimtunza, alimsomesha, lazima utoe pesa. Sio ujanja ujanja tu. Tumeenda, mimi najua kuongea sana, nimemwomba Roho Mtakatifu. Huyo Roho mtaka shida huyo. Amen. Huyo Roho mtaka shida huyo. Sio Roho wa mbinguni. Roho wa Mungu anasema nitakujaza kila unachokihitaji. Mungu anataka kulijaza kanisa kila tunachokihitaji, lakini tufunguke kwanza fikra zetu, tufunguke nia zetu, tufunguke fahamu zetu. Tuko tayari kufunguka? Wangapi wako tayari kufunguka? Wangapi wako tayari kufunguka? Gari lenyewe linataka pesa. Uongo kweli? Kuliosha pesa, mafuta pesa. Halitoki gari hapa bila pesa. Pikipiki je? Fedha ni muhimili mkuu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ni muhimili mkuu katika maisha yetu. Imeandikwa wapi kwamba mtu aliyeokoka atakuwa masikini tu, atakuwa ni mtu akukosa fedha tu, hata gari kununua? Sasa utanunuaje gari unakaa nyumba ya kupanga? Nyumba ya kupanga yenyewe kodi huna. Hela kuwapa watoto wenyewe haipo. Shida nini? Tumeokoka. Come on. Huo sio ulokole. Futa kwa jina la Yesu. Futa hizo kauli kwa jina la Yesu. Nasema mwambie jirani yako, futa hizo kauli kwa jina la Yesu. Lazima na sisi katika dunia hii tufurahie kwamba na sisi ni dunia yetu. Sisi tuwarithi pamoja na Kristo. Sema aha. Shetani sasa analijua hilo ya kuwa mtu aliyekombolewa, mtu aliyeokoka akiwa na fedha itatumika kuvunja ufalme wa Ibilisi. Anajua hilo. Mtu uliye na Mungu, mtu uliyetengwa na Mungu, Ibilisi anajua kwamba ukiwa na fedha, hiyo fedha itatumika kubomoa ufalme wa Ibilisi na kujenga ufalme wa Mungu. Sasa anajua kwamba tukiwa na fedha tutamtolea Mungu, tutamtolea Mungu fedha, tutamtolea Mungu sadaka, tutabarikiwa. Hivyo kwa nguvu zote alizo nazo Ibilisi anaweka limguu kwenye mlango wa kuingilia fedha katika maisha yetu tuliyookoka. Tukate hilo limguu leo, amina. Tukate hilo limguu leo, amina. Nasema hivi, wengi, hata wewe upo hapa, hata aibu huna. Mungu ametupa vitu vyote hivi, viko duniani, haviko mbinguni. Fedha ziko hapa duniani, na anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Lakini sikiliza tunachokifanya baada ya kuokoka. Yaani mimi Mungu hanipendi, yaani mimi Mungu vipi? Yaani sina pesa, Mungu kaninyima pesa. Come on. Amekupa mikono, amekupa macho, amekupa miguu, amekupa akili. Ibilisi kazingiribu akili tu ili tushinda kuzitafuta pesa. Tangu leo amka kwa jina la Yesu, twende tutafute pesa kwa jina la Bwana. Amka tutafute pesa, haleluya. Si Mungu anayekufanya mlokole uendelee kuishi maisha ya magumu, maisha tatanishi, maisha ya kulia tu, sina hela, sina hela. Si mpango wa Mungu, wala sio Mungu, ni mpango wa shetani na mashetani yake. Tuyang'oe, tusiyang'oe. Ukiokoka shetani anakaa mkono wako wa kuume. Hujanisikia nilichoongea? Wapendwa, hii ndio siri hatujaielewa. Tunapookoka, ukishaokoka na kuliitia jina la Yesu, damu ya Yesu ikisha kuja ndani ya mwili wako, shetani anajua huyu sasa ni adui yangu, anaenda mbinguni. Anachokifanya, anakuja kuketi mkono wako wa kuume hapo. Unajua maana yake mkono wa kuume? Anakuja kuketi kwenye mkono wa kuume. Mkono wa kuume ndo mkono wenye nguvu. Mkono wa kuume ndo mkono wenye baraka.
Mkono wa kuume ndio mkono wenye mafanikio. Kwa Biblia inasema kwamba shetani tunapookolewa anakuja kuketi kwenye mkono wa kuume. Kivipi? Anakuja kukalia baraka zetu, anakuja kukalia mafanikio yetu. Hiyo ndio mbinu anaitumia shetani. Hebu angalia andiko hili, mpaka mwenyewe nimeshangaa nilipoliona wakati nalisoma katika Zekaria. Angalia Zekaria mlango ule wa Zekaria mlango wa 3 kama sijakosea, mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Hebu angalia kinachofanyika tunapookoka. Kisha akanionyesha Joshua, mtu wa Mungu huyu, tena si mtu wa Mungu tu, kuhani mkuu. Yani ni mhudumu kabisa wa Kristo katika mwili wa Kristo. Amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Halo? Halo? Narudia andiko ili watu liwaingie moyoni. Zekaria mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kisha kanionyesha Joshua, weka neno la jina lako hapo. Kisha kanionyesha uongei, ndo dawa inaingia hiyo. Kisha kanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Anafanyaje? Anafanyaje? Walokole tuko hapo? Nani ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani tunapookoka naye anakaa hapo mkono wa kuume, yani mkono wa mafanikio, mkono wenye nguvu, wenye kukuletea baraka. Ibilisi anakaa hapo. Ili nini? Ukose baraka, ukose fedha. Ananyang'anya yale mafanikio, ananyang'anya zile baraka zinazokuja kwako kwa mkono wa baraka. Tusijue ya kuwa ni shetani anajua thamani ya fedha na nguvu yake katika kuharibu ufalme wake. Anajua nguvu ya kumtolea Mungu sadaka, hivyo anaweka jiwe kubwa kwenye mlango wa kuingilia fedha kwako. Ameweka mlango, jiwe kubwa. Mwanzoni nimekwambia ameweka miguu. Sasa hapa anakwambia anaweka jiwe kubwa ili wewe usipate fedha. Paulo anasema kwamba nimefunguliwa mlango mpana wa neema, lakini wengi wako wanaoshindana nami. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9, nishasoma tayari. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Warokole, unapookoka, kanisa watakatifu, tunapookoka tunafunguliwa mlango wa neema, mlango wa baraka. Kama Wayahudi waliotoka Misri walifunguliwa mlango wa baraka, walifunguliwa mlango wa neema, lakini tayari shetani anainuka kushindana na sisi, anainuka kuharibu, anainuka ili aharibu yale yote ambayo mema ambayo unatakiwa uyapate. Angalia Farao anamwambiaje Musa? Hebu sikiliza maneno haya katika Kutoka mlango wa 10, Kutoka mlango wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka, angalia Biblia yako pale, Kutoka mlango wa 10. Angalia Ibilisi alivyo jeuri. Kutoka mlango ule wa 10 mstari ule wa Kutoka mlango wa 10 mstari 24 mpaka 26. Mwangalie Ibilisi anachokifanya hapa. Kutoka mlango wa 10 mstari wa 24 mpaka 26. Farao akamwambia Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Sikiliza watu wa Mungu hapo. Farao ndio shetani kwetu leo. Farao akamwambia Musa, yani mimi hapa ni kama wewe na mimi naitwa kina Musa, na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu, na mkawaache watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Sema hilo. Unaona shetani anachokifanya kwetu tunapookoka ndicho alichokifanya kwako. Anasema hivi, walokole, mnapookoka acheni pesa zote kwangu, acheni kondoo wote kwangu, acheni baraka zote kwangu, acheni kila kitu, acheni. Nimekuimbia wimbo pale mwanzoni. Chukua vyote niachie Yesu. Kwa hiyo Farao anamwambia Musa, acha vyote. Musa hakuwa mjinga kama walokole tulivyo leo. Tumekuwa kama vile tumepungukiwa kitu fulani.
Tunasema hivi, chukua mali zote alafu niachie Yesu. Yesu mwenyewe anataka sadaka. Amina. Anataka kazi yake iende mbele. Sema amina. Anataka watu wasikie Injili. Sasa wewe eti unamwachia vyote shetani alafu unasema niachie Yesu. Musa hakuzungumza hivyo. Musa hakusema hivyo. Musa hakuongea hivyo. Aliposikia maneno ya Farao, maneno ya shetani, Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu. Come on. Na wewe leo mwambie shetani, ni lazima unipe baraka zangu ulizozinyang'anya kwa jina la Yesu. Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka ya kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inatupasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Tuache twende zetu na vitu vyetu. Musa aliondoka na Waisraeli na pesa, aliondoka tumeona na dhahabu walitoa, wakatoa dhahabu wakampa. Wamisri wakatoa na unga, wakatoa na unga na vyombo vya udongo wakatoa. Lakini sio walokole wa siku hizi, tukija kuja kwa Yesu tunaacha vyote vya kwa shetani, tuvirudishe leo kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa? Wapige kelele hapo wanaonielewa. Musa alikataa, na wewe kataa. Haleluya. Na wewe kataa kuanzia leo kwamba hakuna andiko limeandikwa tumwachie shetani baraka, miujiza awape watu ambao hawajaokoka, ila sisi tuendelee na shida zetu. Hakuna andiko hilo. Kwa hiyo ametunyang'anya. Ukimkamata mwizi katika kuiba atalipa mara saba. Unamuona shetani wako mwizi wako, si ndio? Utamkamata leo? Na ulizo utamkamata leo? Utamkamata leo? Utamkamata leo? Kichekesho sasa. Watu tuliookoka. Nacheka sana mimi Mnyakyusa wa watu. Watu tuliookoka, hebu sikiliza. Hatutaki hata tufanye kazi tena. Afanye kazi nani? Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nitakuwa naimba sana. Mungu atanibariki tu kuimba. Atakubariki tu. Ukiimba, lima mashamba upate hela. Bwana asifiwe. Ukiimba, fanya biashara, weka maduka, imba na huku kazi ya mikono inaendelea. Bwana asifiwe. Mimi sasa ni mwimbaji, kwa hiyo sitaki tena kufanya kazi. Umeliwa na shetani. Kumtumikia Mungu sio umasikini. Kumtumikia Mungu ni pamoja na kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Daudi si alikuwa mtumishi wa Mungu jamani? Lakini atachukua sadaka yake, ataenda ataitoa sadaka kwa Bwana. Unaweza kuona ni mtumishi wa Mungu. Ibrahim alikuwa mtumishi wa Mungu kama wewe na mimi. Atachukua sadaka yake, anaenda anatoa dhabihu, anatoa dhabihu kwa Bwana, sadaka yake. Sasa sisi tumebaki tu, nimeokoka, nataka nikae maisha ya bure bure. Hakuna maisha ya bure bure katika dunia hii. Hata Adamu mwenyewe alipewa neema yote ile, alipewa mibaraka yote ile, lakini aliambiwa lazima uilime na kuitunza bustani. Tuko hapa tuilime na kuitunza bustani. Hakuna kukaa bwerere katika jina la Yesu. Nasema hakuna kukaa bwerere katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa hapo? Wangapi wananielewa hapo? Wangapi wananielewa hapo? Ukisikia mlokole anakwambia acha kazi, awe ni askofu, awe ni mtume, awe ni nabii, akikwambia acha kazi, usifanye kazi ili mtumikie Bwana, mwambie wewe ni Farao. Mwambie wewe ni Farao. Nasema mwambie wewe ni Farao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alimwambia Farao, hapana, lazima twende navyo, lazima twende navyo. Walitoka na dhahabu kwa jina la Yesu, walitoka na fedha kwa jina la Yesu, walitoka na vyombo vya udongo kwa jina la Yesu, walitoka na unga kwa jina la Yesu, walitoka na kondoo kwa jina la Yesu, walitoka na ng'ombe kwa jina la Yesu, walitoka na nguo za thamani kwa jina la Yesu. Sio mitumba, come on, walitoka na nguo za thamani, vitambaa vya heshima. Piga kelele kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Shetani ametupokonya kila kitu. Warokole, watu tuliokoka tumenyang'anywa kila kitu. Angalia Zaburi 105, Zaburi 105, angalia pale mstari wa 37, Zaburi 105 mstari ule wa 37, neno la Mungu linasema hivi: akawatoa hadi wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa, mwenye kujikwaa. Sisi walokole ni kujikwaa tu. Yeye aliwatoa yani bila kuwepo mtu mwenye kujikwaa. Wakatoka na vitu, wakatoka na hela. Sema na hela mama, sema walitoka na hela baba. Haleluya, haleluya. Kumtumikia Mungu ni hela. Sema amina, sema amina. Wengine wameshindwa kuja ibada leo kwa kusema tu jamani, tuchangie kwa ajili ya kupeleka injili, na ibada siendi. Mtatoa nini? Huu maskini huo, toka huko kwa jina la Yesu, toka huko kwa jina la Yesu. 200, 2000, mtu haendi kanisani kwa sababu ya 200. Shida ni nini? Mimi nimeokoka, kwa mimi nataka nipite kwenye shida. Imeandikwa wapi? Muulize jirani yako, mwambie imeandikwa wapi upite kwenye shida? Na wengine hayaingii wala hanielewi chochote. Pole. Lo, utanielewa tu baadaye. Haleluya. Shetani amecheza na fikra zako, amecheza na fikra zetu. Anajua nikishacheza na fikra shetani hachezi na kitu kingine. Fikra, akikamata fikra basi amekwisha kumweza mtu. Anasema ukiokoka lazima ukose fedha. Muongo mkubwa huyu. Mataifa wanakosaga fedha? Naulize, mataifa wanakosaga fedha? Sisi ni watu kama watu wengine, lazima tumiliki hapa duniani na mpaka mbinguni juu. Shangilia hapo kidogo. Angalia katika Marko mlango wa 10 mstari 28. Marko mlango wa 10. Unajua bwana, sisi walokole tunatakiwa tuwe watu wa shida, na imejengeka hiyo. Sisi ni watu wa shida. Sisi tuliokoka ni watu wa shida. Marko mlango wa 10 mstari wa 28 mpaka 30. Marko mlango ule wa 10 mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 30. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Narudia tena. Basi akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wa kike au mama au baba au watoto na mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba. Sema kwa nguvu, nyumba. Wewe unayo? Wewe unayo nyumba? Na ndugu waume na ndugu wa kike na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa hiyo mchungaji, kuwa na nyumba ni haki kulingana na Marko mlango huu wa 10 mstari wa 28 na kuendelea. Kuwa na nyumba, kuwa na mashamba, hiyo ni haki yangu, ni haki yako. Piga makofi kwa Yesu. Wangapi amenielewa ninachokiongea hapo? Wangapi ananielewa ninachokiongea hapo? Ni haki yetu. Mchungaji, sio tu upate riziki, ugali, ubwabwa, nyama, maziwa, hiyo ni riziki. Anasema tutarithi na mashamba. Sasa haya maandiko ya nani? Nauliza, haya maandiko ya nani? Si ya walokole haya. Nauliza, si ya wapendwa haya? Mbona unielewi? Haya maandiko yameandikwa kwa ajili ya nani? Si kwa ajili yetu sisi, kizazi chetu sisi. Amen. Nasema amen. Narudia tena amen. Yameandikwa kwa ajili yako wewe. Umeacha hivyo vitu. Baada ya kuacha hivyo vitu, lazima urithishwe hapa hapa duniani, upate nyumba, upate mashamba, upate mme, upate mke, kila kitu tupate. Hilo ndilo neno la Bwana. Piga muhuri hapo. Hilo ndilo neno la kukaa nyumba za kupanga sio mpango wa Mungu. Amina. Anza kukasirika kukaa nyumba za kupanga leo kwa jina la Yesu. Amen. Nitakupa mbinu baadaye tufanyeje. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama pikipiki tu hatuna jamani. Anza kuanza kupata na bodaboda ya kwako. Haleluya. Anza Na wewe kupanga sasa kwamba naenda kutafuta shamba la kwangu, anza kujenga ndani ya moyo. Imani chanzo chake kinaanza ndani ya moyo. Amina. Walionyang'anya pesa zetu watazirudisha kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia uongo huu. Huu ni uongo huu. Mimi nilipookoka mchanga kabisa, sijui na siku mbili tatu, nilikuwa napanda eneo fulani kule Songea. Sasa nikaokota jiwe. Halafu nilipookota jiwe nikasema, Mungu si umesema ombeni nanyi mtapewa? Eti na mimi nafanya maagizo hayo, nikawa nafanya maigizo hayo. Kwa hiyo nikashika lile jiwe nikasema, Mungu umesema ombeni nanyi mtapewa. Basi nikaomba, jiwe badilika, nataka nipate uwe dhahabu, nipate hela, nimtumikie Bwana. Kwani lilibadilika lile jiwe? Lilikaa hivyo hivyo, alafu nikatupa chini ikaendelea. Hiyo imani ya shetani hiyo. Hakuna jiwe kubadilika. Fanya kazi kama wewe. Fanya kazi kama wewe. Fanya kazi kwa jina la Yesu. Fanya kazi kwa jina la Yesu. Ala. Sasa mimi nimeokoka. Askofu amesema nisifanye kazi. Wewe uko shambani, uko kijijini, uko kwenye mashamba makubwa. Mashamba watu wanalima mahindi, wanavuna, wanalima mpunga, wanavuna. Watu wanabadilika, wananunua pikipiki, wananunua magari, wanajenga nyumba nzuri, wanaweka na tiles ndani. Lakini wewe, mimi askofu aliniambia nisifanye kazi. Hizo ni kauli za wachawi kwa jina la Yesu. Hizo ni kauli za kuzimu kwa jina la Yesu. Kama unaanza kazi ya Mungu, fanya kazi kwa mikono yako. Piga makofi kama unanielewa. Ala! Unataka ule vizuri. Tumezaa watoto, tunataka watoto wale vizuri na wenyewe wafurahie. Lakini familia zetu tuliokoka zimekuwa ni familia za kulia tu wakati wote. Tuko shambani, mashamba mengi, tena wakati mwingine kuna mashamba ya kumwagilia. Tunalia tu wakati wote, hali mbaya, maisha magumu, hali mbaya. Namsubiri Bwana. Subiri uone baraka za Bwana, subiri uone baraka za Bwana. Nani kakwambia huo wimbo? Futa huo wimbo kwa jina la Yesu. Bwana anatengeneza njia. Kwa hiyo tunasubiri anatengeneza njia, miaka 100 anatengeneza njia. Fanya kazi, ndipo atakusaidia kutengeneza njia kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na asiyefanya kazi afanyaje? Asiyefanya kazi na afanyeje? Wathesalonike wa pili 3:6 mpaka 13. Wako watu ambao wanaenda bila utaratibu. Wanaenda bila utaratibu. Lazima tufanye kazi, tujitahidi ili tupate sadaka ya kumtolea Bwana. Uwe ni mchungaji, mimi hapa mchungaji natakiwa nitoe sadaka kwa Bwana, yani niwape watu sadaka, mchungaji nitoe sadaka. Sasa hebu niulize, nitatoa sadaka mchungaji, nitegemee sadaka za washirika 30,000? Utatoa sadaka kwa watu ipi tena? Chapa kazi na wewe pastor kwa jina la Yesu. Chapa kazi kwa jina la Yesu. Fanya kazi hapo, kuna mradi hapo karibu na wewe, fanya mradi, piga injili. Fanya mradi, piga injili. Fanya kazi ya Bwana, piga injili. Amen. Wangapi wananielewa leo? Wangapi tunaenda pamoja leo? Wangapi tuko pamoja leo? Unauma kidogo tu mgongo, hela hamna ya kwenda kutibiwa. Unakufa tunakuzika, kisa ibilisi kakutega kwenye mtego mbaya, kakunasa pa, hakuna kukusaidia. Mashamba yapo, hakuna kukusaidia. Hapo ni kijijini, hata kama ni mjini bwana, fanya kazi, fanya biashara, weka mradi, watu wakusaidie, fanya kazi tupate pesa. Mtoto wangu akiumwa apate hela kwenda kumtibu, mke wangu akiumwa tupate hela kwenda kumtibu. Ibilisi amekalia hapo, anasema walokole yenyewe mtakaa mkae bila hela, ili tukiumwa tuwe hafi mtu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nasema hafi mtu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Wangapi wanaweza kunielewa sasa hivi vizuri? Pambana, nataka nikwambie hivi, pambana, pambana. Uliziacha pesa zako Misri, pambana mpaka aliyezishika azirudishe. Wayahudi walitoka nazo, walitoka na vitu vya ziada. Sisi tumezuiliwa tusipate hivyo vitu. Tupambane leo kwa jina la Yesu. Unapambana na fikra zako kwanza, sema aha. Pambana na fikra zako kwanza ambazo zinakwambia warokole tunatakiwa tuwe maskini. Mungu amesema atatujaza kila tunachokihitaji. Angalia Wakorintho wa pili, anasema Wakorintho wa pili mlango ule, Wakorintho wa pili Mlango ule wa 9, narudia tu kusoma pale. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki. Nimekwambia riziki ni mahitaji ya kawaida, na kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila matendo mema, mpate kuzidi sana katika kujenga nyumba zenu, mpate kuzidi sana katika kuwa na magari yenu, mpate kuzidi sana katika kuwa na viwanja yenu, sio kiwanja kimoja, maviwanja mengi na ghorofa tujenge. Amina. Mimi nasubiri kwenda mbinguni, Yesu aninyakue, ndo kimebaki. Mbinguni tutanyakuliwa, lakini na duniani tuwe na nyumba nzuri. Mwangalie mwenzako, mwambie umekasirika au unacheka? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibilisi ametugeuzia maneno na sisi tumeyaamini. Anza na Mungu sasa. Anza na Mungu sasa. Amina. Atakushauri Mungu, atakuonyesha njia unayopasa kuiendea. Anza na Mungu sasa. Futa kumbukumbu za Ibilisi. Anza na Mungu sasa. Zaburi 32 mstari wa 8, nitakushauri na kukuongoza, nitakuonyesha njia unayopasa kuiendea. Mungu ndiye atakaye kushauri sasa. Ukishajua kwamba umenyang'anywa fedha zako, umenyang'anywa baraka zako, maisha unayoishi sio ya kwako, umelazimishwa uishi, tuishi maisha hayo sio maisha yetu. Tukishajua hilo, tutafute ushauri kwa Mungu. Amina. Amina. Sema haleluya.
Amina.
Jambo la kwanza katika yote, tubu dhambi kwanza. Dhambi ipi? Ya kumwamini shetani kwamba ukiokoka unakuwa maskini. Nani amenielewa hapo? Nani amenisikia hapo? Tubu hiyo dhambi kwamba eti ukiokoka unatakiwa uwe mtu maskini. Mtu ukiokoka unatakiwa uwe mtu masikini, mtu asiye na kitu, mtu ambaye hana chochote. Tubu hiyo dhambi kwanza, dhambi ya kuto kumwamini Mungu na ukamwamini shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tubu hiyo dhambi ya kutokumwamini Mungu. Mungu alimwambia Adamu wafanye kazi. Wafanye kazi Adamu na Eva, waitunze bustani, wailime bustani. Yesu mwenyewe alipokuja kuhubiri Injili, mhubiri wa kwanza, mwenye mafuta yote, Mungu kutoka mbinguni, alishika msumeno, alishika randa, alitengeneza vigoda, alitengeneza meza. Yesu alitengeneza meza. Mtume Paulo alishona ngozi. Sisi tumetoka wapi na injili ya wapi? Yesu anatuonyesha kielelezo na Paulo anasema tumfuate. Yesu alichonga mbao, alikuwa fundi seremala. Haleluya! Paulo alifanya kazi. Napunguza tu muda ili kutusome maandiko machache. Angalia Matendo ya Mitume mlango wa 18. Matendo ya Mitume 18, Matendo ya Mitume 18. Sijui kama wewe umemzidi Paulo, mimi na wewe kama tumemzidi Paulo. Matendo ya Mitume 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene akafika Korintho. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Prisila mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafika kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao akafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Nani huyo? Paulo. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato. Paulo anafanya kazi za mikono, anafanya kazi za kushona ngozi, tena akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato. Akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani, na walivutika. Mtu mwenyewe anayetubiri kwanza ana hela, wakifika wakati wa kutoa sadaka naye anatoa. Sio wachungaji tusitoe sadaka, na sisi tunatakiwa tutoe kwa wajane na yatima, tuwasaidie watu wasio na kitu. Paulo alitoa na injili yake ilikubalika. Wow, sisi hapana. Mimi bwana najua sijafundishwa hivyo. Umefundishwa nini? Utakaa nyumba za kupanga milele, utakaa nyumba za kugongewa kila siku, kafanyie choo za watu kila siku, kafanyie ua wa watu milele na milele. Toka huko kwa jina la Yesu. Toka huko kwa jina la Yesu. Anza leo, tubu dhambi ya kutokumwamini Yesu na kuwaamini watu.
Watu ni watu tu, wawe ni mitume, wawe ni manabii, wawe ni maaskofu. Kama walikwambia usifanye kazi, hao ni watu. Sikiliza neno la Bwana, acha mapokeo ya wazee hayo, sikiliza Injili. Paulo alifanya kazi ya kushona ngozi, na Paulo huyo anasemaje? Anasema kwamba ndugu zangu, sikula kitu cha mtu bure. Ili nisiwaelemee watu, nilifanya kazi kwa mikono yangu. Paulo huyo ambaye ameandika vitabu vingi, Yesu mwenyewe alilanda mbao. Sisi tumeokoka, kizazi cha leo hataki kufanya kazi. Endelea kufanya hiyo kazi, itakuwa ngumu mpaka uende jehanamu ya moto. Bwana tusaidie leo tutoke huko katika jina la Yesu. Wangapi anasema natoka leo? Wangapi anasema natoka leo? Wangapi anasema natoka leo? Wangapi anasema natoka leo? Tubu dhambi ya kutokuliamini neno. Tubu dhambi ya kumweka Yesu pembeni na kumkubali shetani. Wateule tuwe macho. Wateule tuwe macho. Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Anataka tuwe na hela ya kupeleka injili, tuwe na hela ya kusaidia wengine. Tukiwasaidia wajane na yatima, anasema tunamkopesha Bwana, anasema na Mungu atatulipa. Mchungaji Kapagi, unachotufundisha sio. Biblia imesema katika Mathayo, heri wenye huzuni. Aya. Kwa hiyo tuliokoka tunatakiwa tuwe na huzuni, hatuna mboga. Tunatakiwa tuwe na huzuni, hatuna maziwa fresh, hatuna mtindi, tuwe na huzuni. Hiyo Biblia imetafsiri vibaya. Biblia inaposema heri wenye huzuni, ina maana hivi: heri wenye huzuni dhidi ya dhambi. Uihuzunikie dhambi, usiwapende wenye dhambi, usipende dhambi. Mtu anayetenda dhambi muhuzunikie. Sio uwe na huzuni kwa sababu umekosa maziwa, sio uwe na huzuni kwa sababu umekosa kodi ya kulipa chumba. Unalia unasema Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha mpendwa, Mungu yuko na wewe. Ndio maana amekupa mikono, amekupa miguu, amekupa akili, amekupa na mke mzuri, amekupa na watoto. Huo ni mtaji tosha. Twende tukafanye biashara, twende shambani tukalime, twende tukafanye biashara, twende tukafanye kazi kwa jina la Yesu. Ibilisi atatuona kwa mbali kwa sababu tumebarikiwa. Wangapi wanasema nimepona leo kwa jina la Yesu? Yesu anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako inavyofanikiwa. Waraka wa 3 wa Yohana mlango wa 1 mstari wa 2. Anapenda tufanikiwe katika mambo yote yote, mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Tutatoka leo, tutatoka leo, tutatoka leo. Anza na Bwana, mwambie aliyekutoa Misri bila fedha leo arudishe. Mnanielewa wapendwa? Ndio namalizia hapa. Anza na Bwana. Unaanzaje na Bwana Yesu? Biblia inasema katika Warumi 8:14, wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Unajua kuna biashara tunafanya hatukuongozwa na Roho. Kuna kazi tunafanya hatukuongozwa na Roho. Hebu sasa, kwa sababu tulinyang'anywa na Ibilisi baraka zetu, njoo tuanze na Bwana mwaka huu. Anza na Bwana, mwambie Bwana kwa siri, ujitenge, nenda kajifiche mahali, mwambie Mungu, hebu niongoze, mimi ni mtumishi wako, ni chombo chako, ninakupenda, napenda kukutumikia, nataka na mimi nitoe sadaka, nibarikiwe kama Kornelio, nibarikiwe kama Ibrahim, nibarikiwe kama Isaka na Yakobo. Isaka alilima kipimo kimoja akapata vipimo 100. Nataka na mimi nizione hizo baraka. Hawa walimtolea Bwana, walimtolea Mungu, nataka na mimi Mungu nibarikiwe. Sasa ongea hoja zenye nguvu. Si mpango wa Mungu mimi nikose pesa, si mpango wa Mungu niendelee kukaa nyumba za kupanga mpaka nimepata wajukuu, si mpango wa Mungu. Sasa utaomba hivyo baada ya kutubu dhambi ya kumwamini shetani, utatubu sasa. Baada ya kulisikia neno, utamwambia Bwana sasa akuongoze. Wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Sasa ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako utaoneshwa sasa ufanye kitu gani. Kitakuja kama hadithi hadithi vile, kama vile ni hadithi fulani inajijenga ndani ya moyo. Ukifanya kitu hiki kitakuletea baraka ile ile ile, alafu inakaa ndani ya moyo Hata kama una biashara nyingine, unaweza kuomba Mungu akupe nyingine tena. Unashangaa wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Unaongozwa, hebu sasa hivi fanya biashara fulani au fanya kitu fulani, hebu nenda kafanya kitu fulani. Ndani ya moyo wako usimsimulie mtu. Sema ah. Usimsimulie mtu. Ukimsimulia mtu, Ibilisi atasikia wazo lako lililotoka kwa Mungu. Mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Ngoja nikwambie, wengi tuna mawazo ya kishetani ya kutokufanikiwa. Tuyang'oe hayo, Tumwambie Mungu atupe wazo lake. Wazo gani? Wazo la jinsi gani ya kufanya. Amina. Anasema Wakorintho wa pili 9:10 mpaka 15, na yeye ampaye mwenye mbegu ya kupanda ataikuza ile mbegu, ataikuza iwe kubwa. Nini maana yake? Baada ya kuomba Mungu akuonyeshe ufanye kitu gani, hilo la kwanza umetubu. Pili, akuonyeshe Mungu ufanye kitu gani. Baada ya kukuonyesha kitu gani, mwambie Mungu sasa napata wapi mtaji wa kuanzia kazi. Usikurupuke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu nataka sasa mtaji. Mungu atakupa mtaji. Na wiwa kusoma hapo. Hebu tuangalie Wakorintho wa pili 9 mstari ule wa 10 mpaka 15. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, hiyo ni mtaji, na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atawaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote. Sinaona, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote. Ukarimu ni kutoa. Kosa la kumkubali shetani, kosa la kusema shetani eti alichotuambia ndio cha kweli, neno la Mungu ni la uongo. Tutubu dhambi hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema maneno ya sema, Yesu, nimelisikia neno lako, kwa hakika niliuamini uongo, nilimkubali shetani, nikamwachia utajiri wangu wote, baraka zangu zote, mafanikio yangu yote nimeacha kule Misri. Yesu, nilimsikiliza shetani, lakini leo nimelisikia neno ya kwamba wewe Mungu umetuita ili tupate riziki yote na turithi vitu vyote.
Umetuita.
Nisamehe e Bwana, ninatubu e Bwana, ninajuta e Bwana, nimekosea e Bwana, kutokulielewa neno, kutokulijua neno, kutokulisikia neno. E Yesu, nisamehe, nisafishe, ondoa uzembe huo, ondoa ujinga huo. Tangu leo nataka nikufuate wewe, nikusikilize wewe kwa Roho wako mwema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Futa ndani ya kichwa changu, futa ndani ya moyo wangu uongo wa shetani, futa kabisa, futa kabisa uongo wa shetani ya kwamba nikishaokoka sitaki kuwa na gari, sitaki kuwa na shamba, sitaki kuwa na nyumba, sitaki kuwa na ghorofa nzuri. Bwana Yesu, nafuta uongo huo leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafuta uongo huo ya kwamba mchungaji, mtumishi wa Mungu hataki kufanya kazi, anatakiwa ale sadaka tu. Sadaka haitoshi Yesu, sadaka haikidhi mahitaji yote Yesu. Yesu, nimelisikia neno lako, naomba unisamehe leo. Nimeuamini uongo, nimeukubali uongo, nikadanganywa, nikadanganyika, lakini leo nakuja kwako Bwana, nakuja kwako Bwana, unioshe, niondolee kabisa hizo takataka, huo uongo wa Ibilisi, niondolee kabisa huo uzembe wa Ibilisi, niondolee kabisa huo ujinga wa Ibilisi wa kuto kufanya kazi, eti nitapata miujiza ya bure bure. Siku zote pesa la kupewa hazitoshi. Nataka urithi wangu Yesu, nataka miliki yangu Yesu, nataka urithi wangu Yesu, nataka miliki yangu Yesu, nataka unitajirishe Bwana, unipe pesa Bwana za kusaidia wengine, za kusaidia wanyonge, wenye mashaka, yatima na wajane. Nakuja kwako Bwana, nataka uniongoze leo, nataka uniongoze leo, nifanye mapenzi yako. Yesu, Yesu, nitangulie sasa, nimekubali makosa yangu, niongoze sasa, niko tayari kwenda na wewe, niko tayari kufanya kama utakavyo, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari Yesu kufanya unavyotaka nifanye. Niongoze e Bwana, niongoze e Kristo, niongoze e Roho Bwana, niende katika mafanikio, Niende katika baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, piga kelele mwenyewe. Shetani, piga kelele kwa jina la Yesu. Shetani, umenidanganya, nimekubaliana na wewe, nimeweka uongo wako ndani ya moyo wangu miaka mingi, vizazi kwa vizazi. Leo hii nimeijua kweli, nimeijua kweli, nimefundishwa kweli, mimi sio masikini. Kwa sababu gani? Yesu hakuwa masikini, alifanya kazi, na mimi hapa nitafanya kazi kuanzia leo. Kuanzia leo, rudisha ulichoninyang'anya, rudisha pesa zangu, piga kelele, rudisha pesa zangu, rudisha kwa jina la Yesu. Wewe shetani, baba wa uongo, ulinidanganya kwa jina la Yesu, ukanitungia na nyimbo ya kwamba uchukue vyote niende na Yesu peke yake. Toka kwangu, toka kwangu, mashetani, niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa. Urithi wa mtu anapewa na Mungu kwa jina la Yesu. Mungu alinipa urithi wangu, wewe umeniondolea, wewe umeniondolea. Niachie sasa, niachie baraka, niachie mafanikio. Piga kelele, mwambie niachie, mwambie niachie, mwambie niachie, mwambie niachie baraka zangu, mwambie niachie mafanikio yangu, mwambie shetani, shughulika naye, shughulika naye, utaendelea na maombi hayo ukiwa nyumbani, shughulika naye, utaendelea na maombi hayo ukiwa nyumbani, shughulika naye, mwambie shetani, nafuta hayo maneno yako, nafuta hizo kumbukumbu zako, nafuta, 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 nafuta kwenye kichwa changu, nafuta, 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 nafuta uongo wako, nafuta shetani, wewe ni mwongo, umetudanganya, umetudanganya Watanzania, umetudanganya watu wengi ya kwamba tukiokoka tutakuwa watu wenye shida, watu wa kupungukiwa, watu ambao hatuna kitu. Kwa jina la Yesu, huo uongo wako ninaukataa, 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 napingana na wewe, napingana na wewe. Umekaa mkono wangu wa kulia ili kupingana nami. Wewe shetani, achia baraka zangu, achia mafanikio yangu, achia baraka zangu, achia mafanikio yangu, niache nifanye kazi. Wewe shetani, roho ya kutokufanya kazi, roho ya uvivu, roho ya kutokufanya kazi. Mungu amesema asiyefanya kazi na asile. Wewe umeniwekea roho hiyo ya kutokufanya kazi, niachie sasa kwa jina la Yesu, niachie sasa. Nitamtolea kitu gani Mungu kama sijafanya kazi? Piga kelele, piga kelele, mwambie niachie, niachie, niachie mpaka kwenye mwili wangu. Sijasikia sauti, sijasikia sauti, sijasikia sauti. Mwambie niachie, niachie, niachie shetani, achia baraka zangu, achia mafanikio yangu, niachie nimtumikie Mungu, nitoe sadaka zangu, nitoe sadaka zangu kwa wajane, kwa yatima, kwa wahitaji. Wewe shetani, nimekujua, acha nifanye kazi, nitafanya kazi, nitafanya biashara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa, niachie sasa kwa jina la Yesu, niachie sasa. Huna mamlaka shetani, toka ndani ya moyo wangu. Roho za ufukara, roho za ufukara kwa watumishi wa Mungu, roho za kutufanya tusifanye kazi kwa watumishi wa Mungu, toka, tuachie, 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 tufanye kazi zetu, tumtumikie Mungu. Paulo alishona ngozi akaenda akafanya kazi ya Mungu tena, na sisi tuachie kwa jina la Yesu, tupate kitu cha kumpelekea Yesu, cha kumpelekea Bwana, cha kutoa sadaka. Toka shetani, toka mapepo, toka majini, toka nguvu za giza, roho za udanganyifu, roho za udanganyifu, roho za udanganyifu, roho za udanganyifu, piga, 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 roho za udanganyifu zipige, zipige ndani ya moyo wako, zing'oe. Yesu hajakunyang'anya pesa, Yesu hajakuondolea baraka, Yesu hajakuondolea mafanikio. Shetani ameondoa mafanikio yetu, ameondoa baraka zetu. Pige, mpige, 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 mwambie niachie, achie maisha yetu, achie maisha ya warokole Tanzania na duniani kote, wachie warokole, tutoke sasa, tumtumikie Mungu, tufanye kazi zetu, tumtumikie Mungu, tufanye biashara zetu, tumtumikie Mungu kwa jina la Yesu.